Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana.
Na kwa kweli nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa waziri wa wizara hii. Mheshimiwa Rais ameendelea kutupeleka kwenye maeneo ambayo sikuwa na tabia ya kutembelea. Sisi kwetu Irambani kule watu watakushangaa sana kuuliza ulienda wapi? Ah, nilienda tu kutembelea. Wapi? Polisi. Nini? Ah, nilienda kuwasalimia tu, haielewekaki. Nilienda kuwasalimia. Haieleweki. Lakini katika muda huu mdogo niliopewa wa kusalimia, niseme machache. Jambo la kwanza na ambalo ndio msisitizo wangu, tupo katika wizara ambayo kwa kweli iko katika maeneo ambayo kwa jinsi ambavyo nimefahamu rais wetu, hata yasingeandikwa popote, yeye anayo ameandika moyoni, na sisi ndio tumepewa kuweka tafsiri zake. Moja ya jambo ambalo mfahamu rais hata lisingeandikwa popote, ameliandika moyoni mwake, ni kuona haki za watu zinatimizwa. Sisi kila wakati tunarudia hili neno kwamba ni rais wa wanyonge. Ni kweli, moja ya jambo ambalo limeandikwa moyoni mwake ni kuona haki za watu zinatimizwa, na sisi tuko kwenye sekta kabisa ya ufanyikaji wa aina hii. Ukimwona Mheshimiwa Rais kwa jinsi wakati mwingine mpaka wasaidizi wake huwa wanahangaika kuilinda anapoingilia kati, anapoona kuna kilio cha haki yake ile huwa anaifanya si kwa sababu imeandikwa, si kwa sababu inahusika kwenye itifaki, si kwa sababu kuna mkusanyiko. Hilo ni jambo ambalo moyoni mwake lipo, limeandikwa moyoni mwake, haki za watu. Sasa sisi kwenye idara zetu, idara yeyote ile ambako mambo haya yanaangukia, ni lazima tuyape kipaumbele cha juu kabisa kuhakikisha watu wanapata haki zao. Na watu ili waweze kupata haki zao, tunajua vitu ambavyo huwa vinaweza vikapindisha haki za watu. Sisi tuhakikishe tunajiepusha navyo ili tuweze kuhakikisha kwamba haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyabeba machoni na moyoni, hata yasingeandikwa, ili kwa kuandikwa sisi tumepewa kusimamia maeneo hayo, basi tuweze kuwapa kipaumbele. Lingine ninalojua, Mheshimiwa Rais hata lisingeandikwa, na kwangu mimi na baadhi ya wenzangu ambao tuko kwenye ilani inayotekelezwa, tuko kwenye chama chenye ilani, hata tusingempa ilani ya uchaguzi, moja ya jambo ninalojua Mheshimiwa Rais analo moyoni ni kuona kazi inaleta matokeo. Mtu wa kazi, hii kauli mbiu ni kauli mbiu anayoishi ya kazi nzuri, hata isingeandikwa kwenye anacho. Kwa hiyo tuchape kazi kwa nguvu zote, na kwangu mimi, ninyi mkifanya kazi nzuri, na mimi naonekana waziri mzuri. Msipofanya kazi nzuri, na mimi nakuwa si waziri mzuri. Sasa ukizingatia siku si nyingi kazi ilikuwa inafanyika vizuri, niombe ushirikiano. Fanye kazi zote kwa sababu wizara inashughulika ili malengo ambayo Rais amebeba kwa ajili ya Tanzania yaweze kufikiwa. Na tatu, hata lisingeandikwa popote, unajua kwa Mheshimiwa Rais ni swala linalohusu rasilimali. Na Sababu lilikuwa kama jambo jipya, kadri tunavyoenda think tank iwe hii, namna gani tutatafasiri yale yaliyo maono ya Mheshimiwa Rais kuhusu rasilimali na maliasili za Tanzania kisheria zinalindwaje, kwa sababu sehemu ya kwanza ambayo inatakiwa ishikilie ulinzi wa rasilimali hizo kisheria, think tank yake ni hii hapa kwenye wizara yetu. Naamini mara zote wanasheria tangu wako masomoni ni watu ambao wako consistent sana, watu makini. Ndio maana na kwenye kuitana wanawekaga na lile neno msomi. Tuende kawe think tank kweli kweli kwa ajili ya nchi yetu ili tuweze kufanikisha haya mambo. Na tuwe wadadisi. Mimi kwa sababu nitajipa muda wa kujifunza kila idara, kila mtu awe mdadisi kwenye idara yake, kuangalia maeneo mapya. Maeneo mapya ni kitu gani tunaweza tuka add value, kwa sababu ninyi wenyewe mnaona dunia inaenda kasi sana. Nilipopitia kwenye idara na nilipopitia kwenye majukumu, nimeona vitu viko vingi ambavyo vinakuwa covered, lakini tuendelee kuangalia kila engo ili tuweze kuona kipi ni kipi kinaweza kikasaidia kuweka kuiprotect nchi yetu kwenye eneo lile la kisheria ambalo sisi ndio linatuhusu. Kwa hiyo kwa leo mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema. Niwatakie kazi njema, jitihada, nguvu na ubunifu kama nilivyosema, dadisi kila maeneo ili tuweze kutekeleza majukumu ambayo yameainishwa kwenye kazi zetu za msingi, lakini na haya yaliyoainishwa kwenye malengo tuliyoweka katika mwaka wa fedha, lakini na yale yanayotolewa kama maelekezo na yale ambayo nimesema kwa ubunifu wetu kufatana na mazingira ya kazi na mazingira ya nchi yetu inakopita, tuweze kuwa think tank ya kusaidia nchi yetu kuweza kuhakikisha kwamba yale yaliyo malengo ya Mheshimiwa Rais kwenye nchi yetu na yale yaliyo matarajio ya Tanzania tunaweza kufikia. Tutapata fursa ya kujadiliana zaidi katika maeneo ya idara kwa idara, katika maeneo ya mipango kazi ambayo ipo, lakini pia na katika kushirikiana katika kazi ili tuweze kuendelea kulisukuma ili gurudumu tukiwa pamoja. Mimi nasema nina bahati kwamba nikiwa ndani ya bunge na dictionary hapo. Tena sio dictionary, nadhani ile tabu kubwa zaidi ni encyclopedia. Na nikiwa nje na dictionary nyingine huku na comrade pale wote kwenye katiba pendekezwa, lakini na jeshi lote hili tulio nalo. Usisite kushare jambo unaloona kwa mazingira tunayopita nalo linaweza likawa msaada. Na kwa bahati moja mbaya kwa wengine, lakini mimi wanasema nzuri kwangu, mimi huwa sihangaiki sana na itifaki inapofika swala la kazi. Kwa hiyo kama kuna jambo sihangaike sana na kwamba hilo wazo naliminya kwa sababu ya itifaki. Hapana, tusaidiane kazi. Naweza tukaona Mheshimiwa Rais anafanya kazi masaa 24 full time. Sasa sisi kwa sababu ya itifaki tunaweza tukaliminya hiyo kazi. Kwa hiyo shukrani sana kwa ushirikiano. Tuombe Mungu.
Nyamosiku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile, tukaja nemindo nagemo linga kulonda utupango, utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.